Asante sana. Basi ndugu wapenzi watazamaji, na ikiwa ni design moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu design kama hii, kisha hatimaye tunampata restaurant kwenye sinema Terry the Hulk Hogan. Ilikuwa ni katika ile harakati basi ya kukuandalia mazoezi, anakuandalia mazoezi Terry the Hulk Hogan anafanya mazoezi ya kuwa peke yake. Mwanzo anajiandaa mbele hapa, basi kuna mission ambayo iko mbele yake. Cheki maneno, kuna mission ambayo iko mbele yake, na hapa basi lazima aweze kujiandaa. Shadow Warriors, Shadow Warriors Part 2, Shadow Warriors Part 2 ni title la horror cinema. Ilikuwa ni baada tu ya kukuandalia sehemu ya kwanza Shadow Warrior. Sasa this time round basi ni Shadow Warriors Part 2. Kwa hivyo kama hujatazama Shadow Warrior Part 1, hakikisha basi umeitafuta, iko mtaani. Yani kama hujatazama Part 1, tafuta mwanzo, iko mtaani. Sasa ni huyu basi wazimu kwa jina la Hulk Hogan anafanya kazi this time round na kikosi cha wanajeshi wa Navy SEAL. Anakuandaa mazoezi kutumia basi daga, anafanya mazoezi pia hapa basi bila shaka pale kutumia star za kininja, fanya mazoezi mpaka na mkuki we bana machizo, anafanya mazoezi hapa basi mpaka na moto wa abana machizo. Heri jetu manzo nakwambia ni waya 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 ya umeme Terry the Hulk Hogan. Na kisha asubuhi na mapema siku iliweza kukuingilia hapa masiku iliweza kufuata, kuna operation basi wanaenda kutafuta mraguzi fulani wa madawa za kulevya. Rutikano basi Carl Weathers utampata kwenye sinema basi Shannon Tweed pia kwenye Horror Cinema, Martin Kove kwenye Lili Horror Cinema. Washalala pia Trevor Goddard utampata hapa basi kwenye Horror Cinema. Chris Douglas utampata kwenye Horror Cinema. Rutikano basi bila shaka pale utapata Mike White kwa jina la Derek. Billy Blanks aliyekuandalia Tough and Deadly King of Kickboxer na akakuandalia Back in Action utampata kwenye sinema pia. Billy Drago kwenye Lili a Horror Cinema. Billy Drago anakuandalia picha kama vile A Deadly Heroes na zinginezo. Billy Drago shisha.
Try get some Okay.
Wow. Kumbe basi hawa ni wanajeshi wamejipamba, wamejihamo, wamejiweka shteni basi tara kama hiyo na
You know what?
Stop ngoroting. Kuna moja na ngorota. Wanaenda kuna jangili fulani mraguzi madawa za kulevya. Jamaa na ambaye amekuwa tisho ndio Derek, asante sana. Maridadi. Kuna jangili moja ambaye ni tisho, wanaenda kumtafuta mwanzo ni mraguzi hata wa madawa za kulevya. Kidogo hivi. Ai, Trevor Goddard. Ndio sasa naye huyu Trevor Goddard alikuwa amelala, lakini ndege ika nini ikagonga bumps. Sasa ninaona naamuka stara kama hiyo na vitisho. Anaonyesha sasa ati, kuonesha alikaga ni ati alikuwa chonjo kama ni adui. Risasi bang bang. Akaambiwa na mimi kama ni adui ni kichwa ting ting ting, yani kutinia kutinia. Ha? Wote wako kwenye kikosi kimoja, kikosi cha wana US Navy SEALs. Lakini alimwambia man, what we do it's all for money man. Yani huyu Trevor Goddard yeye anaabudu pesa. Licha na kuwa ni mwanajeshi ndio, lakini manzi yeye anaabudu pesa, nothing but money. Kama kuna kitu ambacho yule jamaa anaamini hapa basi ni pesa, yeye anaabudu pesa. Trevor Goddard. Carl Weathers naye ndiye huyu anakuja kumuuliza Hulk Hogan, manze, kwa nini unakaa una hofu? Ndiye huyu hapa basi bila shaka pale Carl Weathers kuja kumuuliza Hulk Hogan, kwa nini unakaa una hofu? Kwani unaona namna gani? Lakini Hulk Hogan anamwambia namna gani? I got a bad dream about this operation. Naona? Yani Hulk Hogan anaona kuna kitu mbaya itatokea. Alikuja kumwambia sasa Carl Weathers, life yeye ana ndoto mbaya, ana ndoto mbaya kuhusu basi hii operation.
I got mine.
What's wrong?
What do you mean, what's wrong?
What do you mean, what do I mean, what's wrong?
I know something's wrong, man. I know you for so long.
Let's just say you're not your usual cheerful, charming, smiling self tonight, so what up?
I had a bad dream about this one.
I have a bad dream about this one.
Yeah, they are.
Kwa nini basi ufikirie mambo mbaya? Akamwambia I'm a warrior.
That's warrior mysticism.
That's a warrior. Man, lazima nifikirie hapa basi pale ambapo tunaenda, nifikirie venye ambavyo mambo itakuwa. Lakini hata hivyo, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hichi ni kikosi cha wana Navy SEALs, wako ndani ya ndege, wamejihamu, na hawa basi ni watu kati ya watu ambao basi bila shaka pale ni hatari kubwa zaidi.
Na kuna gaidi fulani wanaenda kusakanya, kunaye jangili fulani wanaenda kumtafuta hapa basi kura upande wa San Domenico. Wanaelekea upande wa San Domenico kutafuta sasa sio mwingine wala ni Billy Drago. Na kisha ndiyo huyu sasa na Shannon Tweed. Shannon Tweed anafanya kazi na military intelligence. Sasa amejifanya ati amekuja kununua madawa za kulevya, abadilishana madawa za kulevya hapa basi na Diamond. Ndio Billy Drago shisha.
No higher quality or better value.
Usiwe na wasiwasi, haya ni yale madawa ya kulevya.
Delivery.
Ya, nitakuwa na uhakika gani basi ati hizi madawa hazitashikwa na polisi? Shannon Tweed akamwambia to make a deal. Madawa yakishikwa na polisi, wewe unilipe pesa zangu.
Shipment will not be seized. I have taken steps to ensure my drugs will never be seized again. But to demonstrate my goodwill, I will guarantee 25%.
Okay, 25%. Manza kamwambia never.
100%.
I want 100%. I want 100%. Sikiza mtazamaji, Shannon Tweed anamwambia nataka tusikizane kwamba na kuwa eti madawa za kulevya zikishikwa na polisi kabla hazijafika kwetu nyumbani kule upande wa Mexico. Jumanza anamdanganya amechomoka upande wa Mexico kuwa utanirudishia pesa zangu zote in 100%, yani pesa zangu zote. Lakini Billy Drago anasema namna gani?
Feel it.
Alright. Sasa Manza aliamua kutumia ujuzi katikati ya miguu hapa basi. Richard anakuwa ni mwanapolisi. Yaani wanakuambia wanajeshi wanakuwa na kazi ngumu sana. Sasa Manza anatumia ujuzi katikati ya miguu kuhakikisha basi wanajeshi wataweza kumkamata huyu Billy Drago.
A higher number.
What do you say? Madawa yakishikwa utarudisha diamond zangu. Mwanzo Manza alikuwa amekuja kununua madawa za kulevya kutumia madawa za kununua hapa basi kutumia diamond.
Niet.
Nyet bado. Madawa yakishikwa na polisi utanipatia pesa zangu zote.
I can't breathe.
Sema 90%.
Percent. 90%.
You're so close.
Shannon Tweed akamwambia bado.
Why not go all the way?
Nataka tusikizane, madawa yakishikwa na polisi utanipatia 100%. Lakini kuonyeshwa nyonyo, alisema namna gani? Sikiza.
Yes, 100%.
100%. Walala yaye, nga, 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 nga. Kuonyeshwa tu nyonyo hivi. Alisema hapa basi atarudisha zile pesa by 100%. Unaona? Hii ndio tabia mademu wanatumia siku hizi kunyanyasa wanaume. Unaonyeshwa tu nyonyo. Hata mimi kuna mwingine alinionyesha nyonyo huku kule padi ya Kitegera. Kitegera nimeenda ati yeye dema akaniambia woi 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 nipatie 5,000 sijui nikanunua, nikamwambia siwezi patia hata shilingi 5. Hata kubore siwezi patia wewe. Demo alinionyesha tu nyonyo. Utatoa 5,000, nikamwambia niko na 10 shika. Mara moja nikampatia. Okay. Sasa nao wanajeshi ndio hawa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Walianza hapa basi, kuna JJ alianza kuwatolea kadi.
Means you're crazy for the
Yani anaonyesha basi mtu kadi, yani kuonyesha bahati yako. Sasa alimwambia Hulk Hogan, chagua kadi yako tuone. Akamwambia nichagulie moja. JJ akamchagulia Hulk Hogan kadi moja.
How about it, sir? You want a card?
Sir, you want a card?
For me.
Pick one for me, JJ. Lakini ni chomoka death. Ina maana utakufa kwenye hii operation. What? Lakini Hulk Hogan akasema that is for my enemies. My enemies will die.
God, Mikey. That one's for my enemies.
That was for my enemies. My enemies are the ones who are going to die. Hata hivyo, wanajeshi wa kikosi cha Navy Seals ikiwemo jamaa wetu Terry the Hulk Hogan, Rtikando Trevor Goddard, hali kadhalika bishi Mobaru ya kwa jina la Carl Weathers, washalala jamaa kama vile basi bila shaka pale Derek Songa, wote walikuwa mtaa. Wanajeshi basi wanafanya kazi kikosi cha wana Navy Seals. Operation mission ni moja, kumkamata na kumpeleka akiwa uhai Billy Drago. Juu walikuwa ndani ya ndege, basi ilibidi waliteremka basi bila shaka pale wakipenda na parachute. Wateremke na parachute shisha. Cheka mwaneno. Wateremke na parachute stara kama hiyo. Cheki. Masina pia zikiweza kuachiliwa design kama hiyo. Wa Hulk Hogan, Derek, Trevor Goddard kwa jina la Franco, Derek Songa, wote basi ni wanajeshi wa kikosi cha Navy Seal. Wanajeshi wa kikosi cha Navy Seal. Hapa ni upande wa Coast of San Domenico. Coast of San Domenico. Wanakuja kutua stara moja maridadi zaidi kutumia parachute. Santa sana. Maridadi. Pozi kibisha. Wow.
Operation Calculated Move, lazima aweze kukamata Coast of San Dominico. Wako karibu sana na basement zake Billy Drago. Billy Drago jina la sinema Carlos. Carlos. Why? Hawa walianza kukuingilia sasa mos mos, pole pole. Wanted alive by the government of United States of America kwa uraguzi na utumizi na usafirishaji na uuzaji wa madawa za kulevya. Billy Drago shasha. Sio bure basi, wana specialist. Wana specialist, Navy SEAL Special Forces. Wamekuja kutumwa ardhi ya wizi sasa. Trevor Goddard mwenyewe ndio huyu. Trevor Goddard. Oe, shikilia. Asante sana. Bavarai. Watch out.
Not as long as you owe me money. Let's go.
Anamwambia manzi uchunge sana. We. Hiyo bunduki inaitagwa SGPMGWC. Ukipenda Special General Purpose Machine Gun with a semi carbuster. Rashalala. Mos mosa. Pole pole. Wanakuingilia. Asante sana Hulk Hogan. Maridadi. Poze kibisha. Wanaendelea kujongelea jongelea star kama hii. Cheki Palace. Yani maskani lake hapa basi bila shaka pale Billy Drago. Trevor Goddard, chukua maposition. Johnny Song Derek, chukua maposition. Hapa basi bila shaka pale kuna truck na unataka kuliteka nyara. Cheki, wanataka kuli hijack lile truck ili waweze kupata nafasi mzuri ya kuingia kule upande wa ndani. Rrrr, lile truck wanalihitaji. Cheki venye soja alizubaishwa. La la. Habari yako? Ay, habari yangu ni baya, si ati ni baya, toka ije. Mnakaa na unaleta hii kofia. Siku hizi kofia zinauzwa bei kali sana. Dola iko juu. Lori wako nalo tayari. Wow. Wamechukua maposition Vavarai. Unamuona Carlos, yani unamuona Billy Drago. Aendelee kusakanywa shasha. Billy Drago aendelee kusakanywa. Cheki. Billy Drago ndiye mtu ambaye serikali ya Amerika inamhitaji sana tena zaidi kwa uraguzi wa madawa za kulevya. Billy Drago. Cheki masilaha ambazo ziko ardhi hizi.
Set your charges on manual.
Someone's coming.
Sasa ndiye huyu Billy Drago. Na umeona venye ambavyo basi amewekwa ulinzi. Kuna wanajeshi wanamwekea ulinzi, kuna kikosi cha security ambacho kinamwekea ulinzi. Ndiye huyu. He is a billionaire. Huyu jamaa basi upande wa pesa habana machizo.
Clockwork. Every morning you
Trevor Goddard akaanza kuambia Hulk Hogan, mimi naweza taka kuwa mtu kama huyu. Jamaa ako na pesa upuzi. Ako na pesa upuzi. Simama simama simama. Oh, uniform ni yetu, uniform ni yetu. Hangalii nani ako na gari. Ah, uniform ni yetu. Pita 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 pita. Washalala. Walala yaye. Pita kitu gani? Nyongwa, wekwa kando. Billy Drago.
Grab him when Roy blows the warehouse.
Huyu jamaa hatajui kusoma gazeti. Hulk Hogan anasema anamchukia sana Billy Drago, Hulk Hogan. Demon ametoka na ndio tunataka kukamata. Sijui nani amemwambia, ati kumwambia. Anaweza kuwa ameambiwa na mtu kweli. Hulk Hogan alishindwa, Trevor Goddard anamwambia na kitu gani? Na kisha wanaendelea kutega makombora. Cheki kwa ile territory. Hapa basi wanaendelea kutega makombora. Wanatega makombora kwa zile territory zake Billy Drago. Akina Carl Weathers wanatega makombora kwenye territory zake Billy Drago. Mambo ni mosmos. Hawa na wao basi bado wanajongelea Trevor Goddard, wako bumper to bumper na Hulk Hogan. Usitumie bunduki, usitumie bunduki, tutajulikana tuko area nani. Wacha nikuoneshe chenye tutumia. Piu. Aka, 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 na iko na sumu. Karash, ni nini hiyo? Inaitagwa piu. Ati piu. He? Basi piu ni kali. Ni piu. Ni piu. Haisuru basi. Rrrr, kina Song na Derek wako mtaa tayari, kina JJ wako area. Na bado wanatega makombora kwenye territory za hawa magaidi. Bado wanatega makombora. Na kuaminika basi hapa kuna madawa za kulevya nyingi zaidi na nizo ambazo basi wanataka kubeba iwe kama exhibit pale kotini. Alright. Sawa sawa. Hulk Hogan, Trevor Goddard. Chukua ile star, weka kando. Is he dead? Doesn't matter.
What's on that dart? He's not dead. Doesn't have to be.
Akaambiwa basi lazima atuone amekufa, hiyo sumu ni hatari, huyu gaidi hawezi akaamuka. Hawa na wao wakina Song walimuona Shannon Tweeds. Kai. Hebu angalia pale mbele. Varai mtu kama huyu ukipata unaweza fanya nini? Tunafanya nini? Huyu atakaje unakula huyu na nini mtu unaweza kula na mdomo. Tukukula na mdomo. Badala umnyanyue unamkula na mdomo. Kidogo msiokaa ukabawe kwa kando msiokaa. Washalala. Aha. We, acha nichukue mtuko nikupatie mtuko ukaba. Ay ay ay. Ndimo kone, ndimo kone, ndimo kone. Hawa wacha wajionee mrembo. Ngai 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 ngai. Cheki dhudha wanne, cheki Saidongi nani? Sio kubwa, sio kidogo. Exactly. Kama zenye napendaga. Haya, haisuru kidogo hivi. Tamba tamba, Trevor Goddard. Hulk Hogan. SKSM, Silent Caring, Silent Moving. Ra. MPMG mkononi, multipurpose machine gun mkononi. Lakini kufika walikaribishwa na Bill Drago. Ah, sasa mtakula nini? Sijui mkunywe chai. Lakini kidogo Trevor Goddard alimgeuka Hulk Hogan. Kisha akaambiwa,
Earned your money, Captain Franco.
"You have earned your money, Captain Franco." Kumbe hapa basi bila shaka pale huyu jamaa wetu Trevor Goddard ni msaliti. Aish, makosa. Hulk Hogan akakamatwa manzi na Bill Drago. Hawana wa kuingia pale ambapo basi bila shaka pale kulifaa kuna madawa za kulevya zishaondolewa na kukawekwa makombora. Mwanzo Trevor Goddard alikuwa amewauza tayari kwa Bill Drago. Kunusanusa kombora kombora kumenuka makombora. Bahati ya Mungu ni kwa bahati tu ya Mungu basi hawakulipuka. Mwanzo kulikuwa kumetegwa makombora, walidhani watapata madawa za kulevya, lakini basi bila shaka pale kulikuwa na madawa za kulevya chenjeri kwa kupana na makombora washalala welele yeye, kukaanza kuripuka upuzi chiki maneno, kukaanza kuripuka upuzi. Mwanzo Trevor Goddard alikuwa amewaseti, alikuwa ameshafahamisha Bill Drago kwamba na kuita Navy Seals wanakuingilia.
Come on.
Sasa wana walijipata basi tabani. Cheki JJ kini wa Mungu, JJ na kadi zake alinyeshewa marasasi. Woi. Pitana ya kwenda kucheki, pigwa moja ya mkono stay. Makosa. Basi JJ alinyeshewa marasi pale pale kutambarizo. Woyeyai. Kusha. Walikuwaga wamegojewa mbaya mbovu, walikuwaga wamegojewa mbaya makosa. Maskini wana Navy Seals, maskini wana Navy Seals, kimeumana shesha. Walelelelele. Derek akiwa na SGPMGWC Special General Purpose Machine Gun with a semi robusta, lakini kidogo hivi wa 101 rounds automatic machine gun, 101 rounds automatic machine gun. Alichomoka hapa basi bila shaka para na bunduki aina ya 101 automatic machine gun. Jamaa wetu Carl Weathers ndiye huyo, 101 rounds automatic machine gun. Why? Hiyo abana machizo. Cheki 101 round automatic machine gun. Wewe inanyesha marasasi kunyesha, lakini sasa wachunge. Kisha wakaanza kuripua makombora mazo walikuwa wametega mwanzo, nakwambia tena na tena, walikuwa wamegojewa mbaya mbovu, upande wa ndani fasta fasta, der upande wa ndani washalala speed speed, wengi upande wa ndani wa hepi mwanzo wamegojewa disini moja tena mbaya mbovu, walikuwa wamegojewa mbaya mbovu na magaidi wake, basi bila shaka pale Aber Drago wa ala ashalala. Cheki maneno wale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 , wamefuatwa kufuatwa, cheki wana Navy Seals hawakutarajia wanaweza jipata stara kama hii, hawakutarajia wanaweza jipata pahali kama hapa, hawakutarajia mambo kama haya. Wana Navy Seals sasa kitanzi, cheki maneno. Ai, Sasa alikuja akaripua hapa basi bila shaka pale lile tanka mwaga petroli upande wa chini na kisha basi bila shaka pale kuiripua ili kuzubaisha wale magaidi ambao wanawafuata. Lakini wapi, bado wanafuatwa. Cheki, bado wanafuatwa. Mwanzo hawa waliondokea moto stara kama ina kuendelea kuwafuata, kuondokea moto na kuendelea kuwafuata. Ai, dereva wao Karash, maskini wa Mungu, mwana Navy Seals mwingine mmoja tayari kuisha maneno. Rrrr, makombora zenye zilikuwa zimetegwa zenye wizi jamaa wetu ripua santa sana, ripua moja kati ya zile jeep ashteli moja tena maridadi Carl Weathers. Wow. It was a fucking setup. Walikuwaga wameuzwa, walikuwa wameuzwa hapa basi na hili jitu Trevor Goddard, Hulk Hogan.
How long?
Kumbe hapa basi Hulk Hogan amehusika na kuharibu madawa nyingi sana zake Bill Drago. Mwanzo Bill Drago alianza kumwambia namna gani Seki?
You impounded my plane,
You impounded my crane,
my labs.
ukachoma laboratory zangu,
You want to come into my own country and to
and now you have come to my own country. I'll chop off your head and fill it with cocaine. How much, Goddard? Pesa ngapi ulilipa?
On a you and
Lakini Goddard alimwambia $10 million.
Your team's dead. And your mission is a political fiasco.
How much, Fraker? 2 million. Cash and diamonds.
Those are my diamonds.
Diamonds ni zangu. Nelewa sasa basi usisahau naye Shannon Tweed alikuwa amekuja hapa basi akuwa military intelligence. Ajifanya anataka kubadilishana madawa za kulevya na Diamond. Kwa hivyo Diamond ziko na Bill Drago. Sasa kidogo hivi Bill Drago kwenda kumkata kichwa. Elo manzi ni mwanajeshi. Aliwanza walala, cheki mateke zinatoka hapa kwake yule manzi mtazamaji. Shannon Tweed ni waziri Hulk Hogan. Kwanza kama hujaiona mtu akikata pingu, tazama mtazamaji, this time kata pingu, twende shisha. Ra. Wewe inama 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 inama. Santa. Wa. Mwana military intelligence manzi wetu basi bila shaka paro kipenda Shannon Tweed, yeye abana machezo mbari na kuwa ni mrembo upande wa mkono nani? Ah, huyu manzi ni umeme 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 nani? Wa. Sasa walimkamata hapa basi bila shaka pale Bill Drago wachomoke na yeye, walimkamata Bill Drago wachomoke na yeye. Mwanzo manzi wetu Shannon Tweed ni mwana military intelligence special agent rutikana baishi bila shaka pale na jamaa wetu Hulk Hogan ni special forces. Kisha ndiyo hiyo 101 rounds automatic machine gun. Wow! Jamaa wetu Hulk Hogan anafanya kazi na Navy Seals. Ameona mwenzake mmoja amekamatwa risasi yako chini, aende amchukue shasha. Hulk Hogan chukua mwenzake. Huku na jamaa wetu ni kuonyeshia marasasi. Cheki. Akona 101 rounds automatic machine gun. 101 rounds automatic machine gun. Washalana. Rrrr. Derek na yeye basi bila shaka para kona SGP MGWC Special General Purpose Machine Gun the Teme Kroboshta. Lakini Goddard alichukua mwili wa Song wa hapa basi JJ yani.
He's got JJ. You can't.
He's got JJ. Come for him, man.
Now you keep Galindo back and nobody gets left behind.
Hakuna haja. Ukweli ni kuwa JJ amekufa. Sisi ni wana Navy Seal, hatufai kuacha mwili wa mwenzetu, but there's nothing we can do about it. He's dead. And Trevor Goddard, he got him. Wafuatwe sana na hapa basi, bila shaka parasa ni kubaya zaidi. Mwanzo unaona hapa basi, bila shaka pale wanajeshi kadha wa kadha wameweza kuuawa, mwingine ndio huyo wa JJ. Lakini hata hivyo wako na Bill Drago na big deal ilikuwa basi bila shaka pale kumchukua Bill Drago na kumchomoa zenye wizi. Manzi wetu Shannon Tweed akawambia tupiteni ruti hizi, tupite ruti hii. Mwanzo tukijaribu kupita huko kumejaa wanajeshi wake huyu Bill Drago, kumejaa wanajeshi wake Bill Drago, na anaweza basi kutukamata. Chukua SGP MGWC Hulk Hogan ako na special general purpose machine gun with a stem krobosh chachisha. Ndipo Shannon Tweed akamwambia kuna bidhaa tunaweza tambaa nazo ndani ya bahari, ziko chini ya maji, zimewekwa hapa basi na Bill Drago.
Hiyo tu ndio namna tunaweza chomoka raizi. Others tukizubazubaa, wanajeshi watafika na watatutambariza. Lazima tuingie baharini tuchukue bidhaa za kutamburuka nazo. Basi hawakuwa na otherwise ila kuja kuchukua hizi bidhaa ili hatimaye waweze kuchomoka nazo. Warakwingira basi baharini stara kama hiyo ratina basi stara moja maridadi, na kila mmoja wao kuchukua bidhaa ili waweze kutamburuka waende basi wakapatana na meli ambayo nafaa kuja kuwachukua ara zenye waizi. Lakini kidogo hivi kulianza kuchomoka wale samaki kwa jina la shark. Papa papa, samaki wengine basi maduonge, samaki wengine wakubwa sana tena zaidi. Chungeni sana Hulk Hogan, samaki ndio hawa. Chungeni sana hawa samaki ni hatari. Muwachunge sana hawa samaki nani? Muwachunge sana hawa samaki. Kama huyu alikuja kuwa amekasirika, mimi niko na njaa. Ikamuuma Hulk Hogan, cheki. Ai, na huyu mtu ni mgumu. Imemuuma Hulk Hogan. Kuuma Hulk Hogan, meno ikakwama. Ai, ai, wewe, huyu mtu ni mgumu sana. Huyu mtu ni mgumu. Lakini kuona hivyo jamaa wetu basi bila shaka bado kipenda Carl Weathers anatoka na mazimu shasha. Carl Weathers kuona Hulk Hogan ameumwa, alichomoa hand grenade. Wewe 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 wewe, samaki unafaa kukuliwa na binadamu wala sio kula binadamu. Panuliwa mdomo, ikawekwa hand grenade upande wa ndani. Rrrr, chukua hand grenade, chomoa safety pin kwa mdomo na kisha kaipata kuiondoa. Asante sana samaki. Aya ni oru, aya ni oru, aya ni oru, aya ni oru. Hawa ni wale wabaya samaki na dai. Samaki na dai, hawa ni wale wabaya. Asante sana. Hata hivyo basi meli la kuwachukua ni Loino, ni wakati na wasiri wasiri, ni wakati na dunda dunda, likuwa naye sio mwingine wala ni majamaa kwa jina la Martin Kova. Martin Kova. Yale ndio hawa wa watu. Asante sana basi walichukua mara moja hapa basi bila shaka para na machopa fasta fasta. Mwanzo wameweza kukamata jangili moja ambaye amesumbua sana serikali, imesumbua serikali basi United States of America, huyo Bere Drago. Amesumbua sana serikali ya United States of America, ikienda kumkamata inakosa kumkamata, ikienda kumshika inapata imeshika mtu mwingine na kadhalika. Special Operations Hellbear basement za wana Special Operations. Alright, asante sana bishi. Wale wote walikuwa kwenye ile operation wakati wanadunda ara zenye hizi rotikani bishi. Hapa basi wale waliweza kuumia wanakuja kupewa matibabu na kadhalika. Lakini juu ya yote hapa basi aliye na machungu na hasira tena zaidi ni huyo Hulk Hogan. Wow, tena amemkamata na kumleta life life hapa basi bila shaka pale Bill Dragon ndio huyo.
Yours.
Yaani mnaweza nishika munilete huku. Wewe diamond zangu ziko wapi?
For you.
Sitakwambia. Kaa ndani, unalingalinga namna gani hapa? Unaongea unaongea ongea ongea namna gani? Naye Hulk Hogan ameumwa. Hulk Hogan ameumwa. Wa. Madam, kuja tukupe huduma. Lakini Hulk Hogan alikuja kumwambia Martin Kove, sikiza. Mimi nina machungu zaidi. Mwanzo mwili wa JJ nimeuacha. Mbali na hivyo kuna jamaa ambaye ametusaliti and I'm going back for him. Lazima niende nikamkamate na kumleta Trevor Goddard. Right on time basi bila shaka pale mwili wa miili ya wale wanajeshi walioweza kudidi ni wakati basi bila shaka pale inaletwa. Washala. Ni wakati miili inakuja kuletwa. Terry the Hulk Hogan. Washalala. Ile manja nilikwambia basi ni military intelligence. Yeye alikuwa pale basi kwenye operation na anakasirika, anasema mimi siko nimemaliza investigation yangu. Tabai mutumie. Hebu nyamazeni, hawa ni watu wamepoteza maisha yao kwenye hii operation. Hawa ni watu wamepoteza maisha yao kwenye hii operation. Sina furaha. My men are dead man. Na mwili wa JJ umesalia, na sisi wana Navy Seal hatuachagi wana miili ya wanajeshi wetu.
Excuse me. Come this way.
Martin Kove. Ah, we toka.
With him, Mike, you're dripping blood.
Sijali hiki aka ni kakidonda kadogo sana. Mimi nishatolewa mpaka mbavu.
Nimeshatolewa mpaka mbavu, kwa hivyo siwe na wasiwasi. I am going back.
You get the...
Kuja hapa. Kumbe sasa Martin Kove ashafanywa CEO, ameshafanywa mkubwa wa operations za kiwanajeshi.
Time.
Kwa hivyo Hulk Hogan alikuja kumwambia basi juu wewe ni mkubwa, nataka uorganize venye ambavyo tunaenda kumpata hapa basi bila shaka pale Trevor Goddard. Mwanzo ni msaliti na turegeshe mwili wa JJ nyumbani. Lakini alimwambia until the right time. Hulk Hogan akamwambia the right time is now.
It's the bottom line. I left the Navy SEAL dead on foreign soil. A friend.
Men die in our business. That's our business. But I promise you, Mike, I will give you every diplomatic and political support.
Politics got us into this mess. Your people wanted that rat bastard Fraker with us so their drug war could be international.
Look, I want Fraker more than you, okay? But we cannot make a move on him until the time is right.
The time is right now.
The time is right now. Hulk Hogan, usijaribu kwenda kumfuata ukiwa peke yako. That's an order.
That's an order.
That's an order. Usijaribu kumfuata Trevor Goddard ukiwa peke yako. Okay, I resign.
Effective immediately.
Effective immediately, nimewacha kazi. Kwa nini saitani? Hata mimi nimeenda. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Ha? Hata mimi nimewacha kazi effective from saa hii. Na ukinishikashika niitane. Niite Hulk Hogan. We Hulk, we dai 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 we. Sitakagi mchezo ya hiyo mjiga. Unanishikashika namna gani? Wewe funa nini kila mtu funapita hapa mmekasirika? Voga na ule jamaa wako. Juu sasa anasema ati sijui anataka kwenda sijui kurevenge, sijui kwenda. Hata wewe unajua kwa huyo mtu mwenyewe ni nani? Haya, badala mwambie asiende na wewe unaanza kuniambia ati ninamjua ni nani? Hatuwezi fanya operation mbili mara moja. Sasa tu amekuja tena nataka kurudi kwenda kumtafuta Trevor Goddard. Tafadhali bonga na yeye. Bonga na yeye umwambie hawezi fanya kila kitu chenye anataka wakati ambapo anataka.
Talk to him. Tell him he cannot have everything he wants when he wants it.
And after a little...
Yeah, tell him he cannot have everything he wants when he wants. Hawezi akafanya venye anataka wakati wowote ambapo anataka. Bonga na yeye. Lakini Carl Weathers alimwambia, man, unamjua Hulk Hogan na unajua Trevor Goddard ametusaliti, na kama sio kusalitiwa na Trevor Goddard hata wanajeshi wamekufa wangekufa. Lazima tutafute huyu Trevor Goddard. Sasa Hulk Hogan amejam huko. Manza alimwambia tafadhali, kama unataka kurudi huko, nataka turudi na wewe. Juu hata mimi kuna diamond nilikuwa nimepatiwa na serikali, nizubaishe Billy Drago nazo, na sasa zimepotea. Kuna diamonds ambazo nilifaa kwenda kuzubaisha Billy Drago nazo, nataka kurudia hizo diamonds.
Only one on the line for them.
They'll just write them off. Why don't you just leave it alone?
Why don't you?
My reasons are different.
Look, if Fraker gets a hold of those diamonds, he'll buy himself so much cover.
Yeah, hizo diamond za pesa mingi zaidi. Akamwambia Hulk Hogan, kumbuka, nimeokoa maisha yako uking'olewa kichwa.
I didn't want to bring this up, but I just stopped Galindo from chopping your head off. So if you're any kind of man, you'll invite me to go with you.
Yeah, you have to let me go with you. Okay, get in.
Get in.
Mwanzo Shannon Tweed anamwambia basi yeye alikuwa na diamond fulani alikuwa amempatia Billy Drago. Na hizo diamond hawezi akataka basi zichukuliwe na nani? Ni Trevor Goddard. Sasa wakili wake hapa basi bila shaka pale Billy Drago alikuja. Kila mtu ana haki ya kutafuta wakili. Lakini hujaiona kitu mbaya kama ukiwa wakili wa wazimu na shetani kama hii. Mnasumbua mzee bure tu. Bure.
Signor Galindo, this is a...
Tunang'ang'ana kabisa kufuata sheria zote ambazo tunaweza fanya. Juu kulingana na sheria chapter 18, sitaki kujua mambo ya sheria. Uende waambie Trevor Goddard akuja aniokoe, afanye venye ambavyo anaweza fanya aniokoe.
However,
Na atafute huyo mwanamke mwenye alinisaliti na muue.
Signor Galindo.
Okay, hapana, hatuwezi fanya hivyo. Juu sheria ukisoma kwenye katiba sekta 19, sitaki kujua.
Head of security, you tell him that he will hunt down this woman who...
Waambie Trevor Goddard atafute huyo mwanamke, yani Shannon Tweed, na amuue. Juu kama huyo mwanamke hatauawa, bibi yako wewe wakili atauawa.
Or your wife.
Yes. Shannon Tweed or your wife. Na ni ufanye haraka. Mambo ni hivyo hivyo. Kuna sheria, sheria gani?
Hebu tuingie sehemu moja basi kura upande wa Florida. Just imagine ni wakili, badala ya kuja ambia wakili hapa basi wafanye kesi, anamwambia Raif aambie Trevor Goddard afanye kila jitihada ya kigaidi, afanye kila jitihada kigaidi, yani Bill Drago aokolewe. Why? Wakili mpaka ana regret. Mwanzo anaambiwa kama Shannon Tweed hata kufa, yeye bibi yake basi atauawa. Aish. Tuingie basi ni territory ambazo anakujaga kuponea na kujificha basi jamaa wetu Hulk Hogan. This time round wameandamana na manzi wetu Shannon Tweed.
You mean book?
She was my sex.
Shannon Tweed yeye anafanya kazi ya kuwa kama mwana military intelligence this time round, na unaona hapa basi bila shaka pale Hulk Hogan ni mwana Navy Seals. Ni mwana Navy Seals. Tena kuwa ni mwana Navy Seals ako na mauchungu, ako na hasira, ako na mauchungu mbaya mbovu, akimajini kwamba na kuitwa wanajeshi wake wameweza kuuawa. Mbali na hivyo, akimajini msaliti ametoka kwenye kikosi cha wanajeshi wa Navy Seals. Wow. Hili basi ama haya ni mapumziko na ni basement zake, hizi ni territory zake jamaa wetu. Kidogo, hey, yuwavunja damu. Hulk Hogan yuwavunja damu stara kama hiyo. Alimuita manzi. We, manzi hajawahi ona mgongo kama huyu. Kama huu shasha. Hajawahi uona mgongo kama huu. Meno ya shaka.
There's part of the wound that's not closing
Unasikia aje? Anasikia kama kuna kakitu kadogo ndani ya hiyo kidonda.
on anyone.
Ai, hii ni kitu kidogo. Haya, na ana tattoo ya kimataifa kwa mgongo. Hulk Hogan ana tattoo moja deadly sana manze kwa mgongo.
Means something to me.
Iko na maana kwangu. Sasa chikereka kitu anasema ni kadogo. Jino ya hapa basi ya shark ndio hiyo. Jino ya papa ndio hiyo. Kwani ni kadogo aje? Imagine bidhaa kama hiyo ikuwa kwa mwili wa binadamu, na tena hapa basi ni kwa mwili, kwa mgongo, kwa mwili, kwa mgongo. Just imagine kwa mgongo. Kai, hako nasema ni kadogo. Mimi mpaka nishatolewa mbavu. Alafu nikaenda nikaishikanisha na guru. Sasa hako ni kanini? We, manzi alishindwa huyu mtu. Kwani ni mtu samburi gani? He. Mpaka kaamua kuchapa raundi kwa lile maskani aone hii jumba linaporea design gani. Juu mtu ambaye ako na jino ya shaka na haogopi wala hatii shaka, hahisi hata uchungu, lazima ni mnyama. Cheki daga. Woi, oya thĩnjaga andũ. Huyu ni mtu ya kuchinja watu. Sasa manza naona vitu zisizo za kawaida kwa lile maskani. Fanya usororaji. Jamaa ameweka vitu za kiasiri, uswadi, upanga, michongo, vitu za kiasiri ameweka kwa lile maskani. We, mpaka vitu zingine manza nashindwa, haya huyu kale mrogi, kwani huyu anakuwaga bado mrogi? Kulingana na zile bidhaa ambazo anaziona ara zenye hizi. Shannon Tweed bado anachapa raundi, lakini kuja kuingia hapa alipata hapa basi kumewekwa security. Unaona, yani mlango ambao uko hapa pengine tu ufungue na nini? Pengine tu ufungue na access code na pin number. Pengine tu ufungue na pin number. Cheke maneno.
And on behalf of the City of Miami and Millennium...
Ashalara. Hebu tuchomoke ara zenyewe hizo basi tukuje kupata wana miereka, wana spoti, wana gymnasium, yani wana michezo aina mbalimbali wa United States of America.
Thank you. Thank
Ilikuwa basi ni siku ya kuweza kupewa mazawadi na kadhalika. Yani watu wote hapa basi bila shaka pale wana gymnasium, yani wana michezo fulani ambao wanasimamia United States of America, hali kadhalika bishi mpaka na coach wao.
Much
Ilikuwa ni siku ya kupewa mazawadi.
reception today. I'd also like to thank Millennium.
Walikuja kutunikwa hapo basi zawadi, vizawadi vya aina tofauti tofauti. Walikuja kutunikwa vizawadi vya aina tofauti tofauti, hata wakichezewa wimbo wa taifa. Mwanzo ni watu ambao wameweza kuifanya serikali ya Amerika basi iweze kupata sifa, ni watu wamefanya basi serikali ya Amerika iweze kujulikana. Hata hivyo basi kulichomoka kampani fulani ya ndege ikasema, kwa sababu ya venye amepea Amerika sifa, hii kampani ya ndege imeamua itawabeba bure. Kampani ya ndege itawabeba bure. Ni kama hapa basi tuseme nyinyi ni wanaspoti wa Kenya. Kenya Airways ijitolee iseme Imejitolea kuwapatia lift mpaka ambako mnaenda. Na juu nyinyi ni wana michezo, basi mnajua mnatunzwa. Basi wakaenjoy. Ati wamekuja kupewa hapa basi bila shaka pale nini? Lift. Watu wanapewa lift. Unaweza pewa lift na baiskeli, unaweza pewa lift na pikipiki, unaweza pewa lift na tuktuk. Lakini imagine ukipewa lift na ndege. Hai. Hai. When the deal is too good, manze, think twice. Wamepewa lift na ndege ndio hao. Lakini badala ya kupelekwa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki, wanapelekwa magharibi mwa kusini mwa mashariki. Ai, hapana. Jamaa aliona hapana. Yule coach shasha. Kwani tunaelekezwa se we mtu mzuri wa kutupea lift, kwani mnatupeleka wapi?
East, we're headed south.
Ni nini? Kuna bumps zilijenga ati bumps. Kuna bumps za mawingu zilitengenezwa juzi. Sasa ndio tunazunguka hivi ili tuende tupate roundabout. Ai, wacha niongee. Kwenda kubonga ati na rubani. Alipata rubani ni nani? Trevor Goddard. Keti chini.
Quiet down, please.
Tafadhali nakuomba. Nimekuambia uketi chini, sijakuambia uniombe. Unaniomba kitu gani? Mimi ni demu niombe? Fanta wewe.
Now!
Kila mtu aketi. Kumbe magaidi waliamua kuwateka nyara hawa basi wana gymnasium, waliamua kuwateka nyara hawa wana spoti ili wailazimishe serikali ya Amerika kumwachilia Billy Drago. Unaona? Mbele hapa basi bila shaka pale mtu kama vile Trevor Goddard hata milioni zake 10 hajalipwa bado. Na kwa hivyo anahitaji Billy Drago awachiliwe ili akuje amlipe pesa zake. Na kwa hivyo hapa basi waliteka nyara lile ndege. Kisha na maana wanataka basi kuwatumia hawa mateka kulazimisha serikali ya Amerika iweze kumwachilia Billy Drago. Aish. Ah, makusha. Oye, venye walikuwa wameenjoy ati wamepewa lift na ndege. Basi walichukuliwa moja kwa moja wakapelekwa hadi territory ambayo inajulikana kama vile Devil's Island. Walichukuliwa kimoja kimoja, manzo wakapelekwa hadi kule upande wa Devil's Island. Washalala. Ni wakati wanafikishwa, ni wakati wanadunda, ni wakati wanakuingilia upande wa Devil's Island. Maskini watu wasio na hatia, watu wasio na ubaya na mtu yoyote, wana spoti wameletwa upande wa Devil's Island. Aish, makusha. Wakati ambapo ile ndege meli, hii ndege ni ndege na unaona basi ni ndege inaweza paa juu angani na bado ni meli inaweza pita kwa maji. Kwa hivyo ni ndege ambayo ni meli inaitwa Degmel. Walikuja kuchomolewa. Cheki. Kwanza ni nani wanawachomoa kimadharau? Wa? Billy Branch anawachomoa kimadharau. Nyinyi matoke mana kana namna gani hapa kama umeena? Matoke mkae ndani ya maji. Mkae ndani ya maji mnataka namna gani? Eh, sasa mimi na rafiki yangu mama namna gani? Yaani hata huwezi letea mimi omena. Eh? Ah, mimi hapa nilikuwa nangojea tu mimi italetea mimi omena. Ili angalau niweze kupika ugali moja kubwa sana kwa sababu ni siku inakaribia Christmas, nikule ugali omena nisikie mzuri. Eh, kimbia kimbia, mimi nakimbia, mimi nakimbia tena, mimi nakimbia tena. Wakati mimi nakimbia tena, mimi nakimbia tena. Ah, mateka wanafaa watandikwe kwanza, kila mmoja anagongwa anakunya kaomena kandogo. Mwingine anagongwa anakunya kaugali. Sasa tunakuwa tunakula ugali na omena. Kwa sababu hii yote ni mambo ya kula ugali na omena. Hey, hii watu yote mimi naambia wao abile chodi umuteke hinya. Ah, kama ni dem kama huyu namwambia kuja hapa. Mie ng'onyo. Mie ng'onyo. Unasikia venye mimi naambia yeye? Naambia yeye mie ng'onyo. Yeye anasema hataki.
You're the
Ha, basi mateka ndio hawa wamekamatwa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mateka wamekamatwa. Na sasa hawa ndio ambao hapa basi watamfanya Billy Drago kuja kuachiliwa. Watalazimisha serikali ya United States of America. Cheki venye wamejihamu, cheki ile territory Devil's Island, kuna mpaka mamisri zimewekwa chonjo kabisa kukabidhiana basi bila shaka pana chochote ambacho jaribu kutoka upande wa juu. Kumaanisha security kwa juu zaidi. Why? Billy Blanks. Wa! Aish! Ah, makosa. Kisha walikuja kutumbukizwa basi kwa maji design kama hiyo. Maskini mateka. Wale mateka walikuja kutumbukizwa ndani ya maji. Oh, hakuna mwenye kuna huruma. Eh, maficha namna hii, mnakaa namna gani hapa? Ikiambiwa kae ndani ya maji na kae ndani ya maji kama samaki.
Vile chodi mateka hinya mie ng'onyo. Bwana cheza na mimi. Oye, mnatuuliza nini sisi? Tumetenda ubaya gani? Makosa gani tumefanya? Tumemkosea nani? Tumemkosea nani? Manzi, ili mtuweke hapa design kama hii. Kwa nini? Why? Kwa sababu gani? Haya, naye Hulk Hogan ndio huyo, ni asubuhi na mapema. Haya. Ni mademu sometimes na wanakaaga. Wewe na wewe ni nini unaenda nyonyo ije suruali ije zote black? Na wewe ni mgeni huku.
I hope you don't mind. I borrowed a shirt to sleep in.
How many drawers?
Manza kamwambia hata hii shati nimechukua tu yako, nilikuwa nimekaa hivi. Elo, mademu anakuwa na tabia ingine. Mademu unaweza stuka venye mademu anakaaga. Kama demu mwingine tu hapa, demu mzuri sana. Mimi nimeenda Mombasa nimepata demu nikamwambia twende tukatembee Nairobi. Demu kuja kutembea kwangu anatoa nguo zote anatoka hapo nje ati ni kuota jua. Imagine. Na watu wanapita. Sasa mimi niliamka nikashindwa kwani kuna mkutano. Kumbe ni demu amekaa hapa ati anaota jua. Kumuuliza kwani huoni watu wanakuangalia, kaniambia wachana na hawa watoka mbala, hawa hawajui kibwenye yatakikana yote jua, hawa hawajui, hawa hawaelewi, watoka bala hawa, mi naotesha mali yangu jua, pia wao waoteshe zao.
Going on?
Sasa mi nikashindwa, woi, nitafanya nini? Na anaotesha jua na anapanua hivi ati ni kuota. Alright. Sasa Hulk Hogan ndiye huyu. Wako hapa basi na Shannon Tweed.
Do you have in?
Shannon Tweed amechapachapa raundi. Na walikuwa wanafanya nini na huku kutembea tembea kwangu? Mwanza akamwambia, sinaona nimekutengenezea mkufu na lile jino ya samaki. Sio ati mambo ya mkufu ati unanidanganya danganya. Hayai. Kuja kwanza nikuonyeshe amari yangu. Wa! Pahali ambapo anawekaga masilaha mpaka manja alistuka. AK-47, SGPMGWC, MPMG, RPG, Browning 40, hakuna aina ya silaha hakuna.
Friends at all.
Punde si punde. Haya. Wewe na ulikuja lini? Alafu mimi ni mweusi fumekuweko hapa fumasafu mingi sana fwana. Fumekuja fuonye wewe.
Impressive.
Alikuja kuambia Hulk Hogan, tafadhali wacha serikali ifanye hii kazi. Lakini Hulk Hogan akamwambia pana, manzi nataka unipeleke.
Sure you are.
No, I'm not.
You know you are. You always do.
Oh, no, not this time.
Well, why'd you come here?
Carl Weathers alimwambia sikupeleki.
Right.
Me I want to retire. Nataka kuretire nipumzike.
You know I've got my retirement all planned out.
I need your help.
Look, man, in 30 days, I'm out, a civilian. Starting my own security business, applying SEAL tactics to the asphalt jungle, trying to help.
Yeah.
Nataka nipumzike, nikae maisha yangu kivyangu. Lakini kidogo hivi Manzi alimwambia ati kuna diamond ambazo hapa basi bila shaka pana za pesa nyingi zaidi, na serikali imejitolea kupatia na 20% kwa yule mtu atapata hizo diamond. Kwa hivyo kaambia Carl Weathers twende, huenda tunaweza pata zile diamond, tupate zile chapa.
Carriers offering 20% reward on recovery of the diamonds.
20% of 100 million is 20 million.
This ain't fair, Mike.
Ai, fwana. Unajua kwa wewe ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo wacha tu nitakupeleka. Juu amesikia kuna diamond.
And
Sio kwa sababu ya diamond, lakini sasa nitakupeleka juu wewe ni rafiki yangu. Juu wewe ni rafiki yangu nitakupeleka. Lakini Carl Weathers amekubali juu amesikia kuna diamond.
Man, you're welcome.
Kwa hivyo ukisikia saitani ukisikia diamond una ati nini?
I heard that.
I heard that.
This is it, Mike. This
Mimi naenda kukusaidia juu wewe ni rafiki yangu. Siendi juu ya diamond, siendi juu ya diamond. Nimesikia wewe ni rafiki yangu sana. Special Operations Command Center. Sasa wa record wale mateka. Sikiza.
In reprisal for the illegal abduction of Carlos Galindo. We are being held hostage at the Devil's Island in the Gulf of Mexico. If Carlos Galindo is not brought here in exchange for us by 6 p.m. tomorrow, our cell will be flooded. If anyone tries to save us by force, we will all be drowned. So please, try not to die.
Tumekamatwa na tumewekwa pari hapa basi sehemu moja kura upande wa Devil's Island. Na kama hamtaachilia Billy Drago tutauawa. Mkijaribu kutumia nguvu kututoa hapa tutauawa.
Tafadhalini mwachilieni Bill Drago. Sasa Martin Cooper kuja kuitwa akaulizwa, mnafikiria tutafanya namna gani? Tutumie special forces? Lakini wakadai hapana, hatuwezi hatarisha maisha ya watu kama hao, watu wa maana sana kwa serikali United States of America, watu wa maana sana. Mwanzo tukijaribu hapa, basi bila shaka pale kutumia nguvu, hao watu wauawe, raia watatutoa mamlakani, watatoa hii serikali mamlakani. Kwa hivyo the only thing we can do this time round, for the first time ever, we are going to negotiate with the terrorist. Juni moja tu na tuliweza kumkamata, tutamkamata tena. Ama unasema namna gani? Ikasemekana Bill Drago awachiliwe.
Locked up, no one cares. Another will come and take his place.
Ama namna gani? Officer of the Office of the President akasema sawa sawa, Bill Drago awachiliwe mara moja.
General.
Lakini Martin Cooper akasema, sikiza,
Two of my men died putting Carlos Galindo behind bars.
wanajeshi wawili walikufa tukimkamata huu gaidi, tena tumwachilie? Akaambiwa you have your orders whether you like it or not. Umchukue Bill Drago umpeleke mpaka Devil's Island. Martin Cooper hakuamini. Manzi, kama kuna jambo ambalo limuuma Martin Cove ni hilo shasha. Sasa cheki naye Hulk Hogan. Manzi anavunja coconut kutumia mkono. Wa! Akaambia manzi, na wewe ni wewe sasa.
No,
Sasa ni wakati wako kuvunja coconut. Concentrate. Ai, lakini sasa Carl Weathers alisema hii ni bullshit. Ai fwana, huu ni fujinga fwana. Funang'ang'aneko fwana, funang'ang'ana, funafinyeko coconut fwana. Funafinyeko funazi fwana, funafinya, funafinya ni fuchinga fwana, huu ni fuchinga. Ah, wewe unafanya nishindwe kuconcentrate. Ha?
You two.
Ayu fwana ni fuchinga. Tusemeko fwana kama ni fumimi funambieko. Kama ni fumimi funambieko fwana ati fueseko fwana fumwa fwana fuambiwa ati fufunje fu coconut funachukueko fupanga. Fukichukueko fupanga funachukua fupanga funaua fu coconut fukarash fukarash funakufeko fu coconut fwana fumekufeko fu. Ha? Lakini kidogo hivi. Ai. Ina maana right on time. Magaidi. Magaidi wake Trevor Goddard warakuangalia shasha. Majango wake Trevor Goddard warakuangalia mishoni ni moja, ni kumwangamiza huyo Hulk Hogan. Mwanzo wanajua Hulk Hogan ni jamaa ambaye ni tisho kwa maisha yao. Wametumwa kuja kumwangamiza shasha. Maskini jamaa wetu Hulk Hogan wakiwa na Carl Weathers na manzi wetu Shannon Tweed. Ai, makusha chopa ndilo ine shasha. Mishoni ni kuwaangamiza.
On the fire, you hold them down.
Vavarai, wewe unajua uonekani. Ati funini? Ati afuonekani? Kila mtu achukue silaha ambazo zilikuwa hapa. Mwanzo kimeumana sasa ni barasha kapana kuchukua, kila mtu achukue position. Kila mtu achukue position. Mwanzo hawa watu wanataka kuwaangamiza. Hawa watu wanataka kuwaangamiza. Carl Weathers ma position rote kando. Hulk Hogan ma position rote kando. Manzi wetu Shannon Tweed ma position rote kando. Chungeni mara sasa, chungeni, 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 chungeni hao. Chungeni hao. Hizo marasasi shasha. Kisha magaidi wanateremka. Cheki. Magaidi shisha wakachomoka kwa lile chopa kagua. Magaidi majangri wakachomoka kwa lile chopa hapa. Basi bila shaka pale sasa kuwawinda akina Hulk Hogan, kuwawinda akina Hulk Hogan shisha. Na kisha chopa pia rikapaa juu angani liendelee kuwawinda huko, basi likitumia mabunduki na mazinga. Lakini kidogo hivi jangili wa kwanza nyongwa Carl Weathers Karash, mwingine ndiye huyu Shannon Tweed, Piu. Inaitagwa piu Karash, shindano yenye sumu. Rrrr, chunga sana. Hulk Hogan yuko chonjo, yuko standby. Walala Hulk Hogan roka mawe, kisha pato moja na wewe unanigonga eh? Eh? Unagonga nani? Kuzimwa shalala kumalizwa na uchunge Hulk Hogan wala la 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 ai wala la yaye chunga Marasasi sasa Hulk Hogan kuingilia kwa maskani yake kwa amekasirika manzi, bila shaka pale tena mbaya mbovu. Jamaa yetu na akatoa nguo ili asionekane. Mimi hafuesi yako fuonekana fuana. Eh? Fu nyama we. Naye Hulk Hogan na machungu alichomoka na RPG Rocket Rangers Kurbushta Chopper. Asante sana. Maridadi. Wae. Yaitwa Rocket Rangers Karbushta. Karwedha, umionaje? Hawa watu manze hata na wao wameuka muno muno. Bash. Ah? Kutukuta mpaka nyumbani ni kama kuikia njege kar eating. Ah? Ni kama kuweka nugunugu kidore kwa aso. Sasa hawa wamejaa, wameamua kwenda kutafuta huyo Trevor Goddard shisha. Wakati wanajiandaa hapa basi stara kama hiyo, Martin Kove alikuingilia. Martin Kove alikuingilia shisha. Ini pia Martin Kove kuna machungu. Itakuwaje basi waling'ang'ana kumkamata Billy Drago na sasa isemekana ati Billy Drago awachiliwe na mbali na kuachiliwa apelekwe mpaka kwake nyumbani. Na mwenye anampeleka ni Martin Kove. Vavarai, mimi nimekaliwa sana na mambo juu mabeshte. Hata pale niliwaonyesha ati mimi ni Sonko, manze nimekaliwa. Imagine nikiambiwa nichukue Billy Drago nimpeleke kwake nyumbani.
If anyone by force, we will all be drowned.
Akawaonyesha ile tape.
So please, try not to die.
Trevor Goddard amewateka nyara wanaspoti fulani na akalazimisha Billy Drago aweze kuachiliwa na mbali na kuachiliwa apelekwe mpaka kwake nyumbani, ila sio hivyo atawaangamiza wale watoto. Serikali ya Amerika imekosa otherwise, na tukaona heri tuachilie huyo mtu juu hata hakuna madawa za kulevya alipatikana nazo. Yeye tu ni mshukiwa, hakuna madawa tulizoweza kuikamata. Kwa hivyo ikaonekana awachiliwe. Aha. Na sasa unataka tufanye namna gani? Akaambia kina Hulk Hogan, nataka mfanye hivi. Kuna njia moja tu ya kuingia kwenye Devil's Island na kuna njia moja tu ya kutoka. Mkipita juu mtaonekana mtaripuliwa, pengine mpite chini kwa chini. Nataka wakati ambapo nampeleka huyo Billy Drago na nyinyi mpite chini kwa chini. Juu jambo moja nina uhakika, hata Billy Drago akiwachiliwa hawataachilia mateka. Serikali haioni hivyo, huyu jamaa ni gaidi. Kwa hivyo nyinyi mpite chini kwa chini na mimi nipeleke hapa basi Billy Drago nikipita juu kwa juu. Wewe uko na haja na Trevor Goddard kwa sababu hapa basi aliweza kumgeuka. Manzi uko na haja na Diamond. Carruthers ako na haja na kusaidia Hulk Hogan. What about your politics?
About your politics.
I choked on them.
I dropped them. Yani Hulk Hogan alimwambia, na venye ulikuwa unashinda ukisema ati lazima tufuate sheria. Sasa unasema namna gani? Hatufuati sheria. We are Navy SEALs. We don't do things because they are good. We don't do things by the book. We do things because they are good. We are Navy SEALs. Sisi ni wana Navy SEALs. We don't do things by the book. We do them because they are good. Yani ina maana sisi ni wanajeshi wa kikosi cha SEALs, Navy SEALs. Hatufuatagi sheria zenye ziliandikwa na wakuu wetu. Tunafanyaga mambo vyenye ambavyo yanafaa. Na kwa sasa Billy Drago na magaidi wake wanafaa kuwa na wakando once and for all. Trevor Goddard ndiye huyu sasa alikuja kuletwa simu na Billy Blanks. Ah, manene. Simu mwenyewe ikafa, mimi nimeletea ile simu. Ile simu ya Lutundu hii. Hii simu mtundu hii ndio nimekuletea hii simu mtundu ni hii. Chukua. Ah, nataka kukuambia limewachiliwa na nimewaambia wanilete na ndege. Haya, na nataka wanipe nyama choma. Waambie wanipe nyama choma na kapombe. Usikii we? Chana na simu. Twende. Hebu nipatieni nyama choma.
What's your favorite?
Wa Trevor Goddard, Billy Blanks wagoje sasa Billy Drago akuje kuletwa, wamgoje Billy Drago aletwe shesha. Lakini Trevor Goddard alidai it doesn't matter, sisi ni magaidi, whether walete Billy Drago ama wasimlete, Hao mateka lazima wakufe. We don't do no good thing. We are terrorist. Sisi ni magaidi, hatufanyagi chochote kizuri, tunafanyaga tu mambo mbaya mbaya. Wow. Sasa ndiye huyo asafirishwe stara kama, yani walichoka wakimkamata na kisha wachoke hapa basi wakimrudisha. Billy Drago. Aish. Kweli anachoma ash. Walichoka wakimkamata, wakachoka wakimkamata na sasa wanachoka wakimrudisha. Iko wapi nyama choma yangu? We, kwani mumeleta kadege kamzee aje? Najua naweza sema sitabebwa na haka kadege kamuzee, na ninataka pombe mbili na nyama choma. Ti nyama choma hapa ni kwa nyanyako, pita hii. Okay, sawa, hiyo utalipa. Unaniuliza kama hapa ni kwa nyanya yangu na unakuja na ndege mzee. Ah, unanibo. Wanajeshi waliumwa. Kwanza elewa, imagine sio wanapolisi, ni wanajeshi walimkamata Billy Drago na sasa eti wanamwachilia. Lile jambo lina wakela mbaya mbovu. Na ni mimi nitaendesha hii ndege ama niseme siendi? Haya, Martin Kova akamwambia endesha ndege ndilo hilo. Kama wataka tu kuendesha ndege basi endesha ndege ndilo hilo. Na ujue nimekasirika juu hukunipea nyama choma. Polisi nyinyi sijui jeshi mlifaa munipee nyama choma na pombe kaa mbili hivi niende nikirelax nikikula. Sasa nao wanajeshi walikuja kutupa samaki ili wakina Hulk Hogan watapita huku basi kwa lile bahari, na kuna samaki wakubwa sana ambao ni wala watu wale samaki. Sasa ilibidi wapatie wale samaki wakubwa tusamaki tudogo ili wawe wameshiba. Ndivyo kina Hulk Hogan wakikuja kupita wasikuliwe na samaki wengine wadedri wadedri, na wanaweza wakawasosi wale samaki, huenda basi wanaweza dish, wanaweza wakula akina Hulk Hogan. Bash, asante sana, maridadi. Sasa akina Hulk Hogan ndio basi wanapita upande wa chini chini kwa chini. Jamaa wetu Hulk Hogan, jamaa wetu Carl Weathers, manzi wetu Shannon Tweed, jitu kama vile Song na jitu kama vile Derek, wote walikuwaga mtaa, wote walikuwaga mtaa. Ha, samaki na wao ndio hao wamepewa samaki kidogo kidogo, wakadishi wakakula wakashiba. Oye, mateka nao ndio hawa, na pahali mateka wamewekwa kumetegwa kombora, na hili kombora likiripuka ukuta utavunjika, na lile kuta likivunjika maji yatajaa upande wa ndani, na maji yakijaa, na mchunge
I've almost got it.
akujaribu kuchukua lile kombora walionywa. Next time ukijaribu kufanya hivyo mnauawa.
Try that again and you will be killed.
Try that again, try that again and you will be killed. Wakaonywa. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale elewa, kuta likivunjika maji yatajaa ndani, maji yakijaa ndani wale mateka wataiaga dunia. Hii ni thibitisho kabisa kwamba na kueti wale magaidi akina Trevor Goddard hawana nia yoyote ya kuwaachilia wale mateka. Lakini hata hivyo basi akina Hulk Hogan ndio hawa wanajongelea jongelea. Akina Hulk Hogan wanakuingilia kuingilia. Asante sana. Maridadi chini kwa chini huku wakinyemelea nyemelea. Maridadi hapo zikibisha. Asante sana. Hapo zikibisha kwa bahari nani? Elewa, mnasikiaga tu ati wanajeshi oh, wanajeshi ah, sijui ati oh. Imagine unapita pahali ambapo kuna samaki wala watu design kama hii. Nakwambiaga mtazamaji, kazi yetu wanajeshi habana machezo. Hata watu kama sisi mnasikia ati tuko Somalia tunawindana na nini, Na Al-Shabaab. Ni kazi ngumu tunafanya usiku na mchana. Wakati mwingine kunanyesha. Na unaona ndio Al-Shabaab anakuja. Na juu kunanyesha, badala umnyoge unatoroka tu. Ni kazi ngumu, ni kazi. Usione hii kazi kama ni mchezo nani. Ni kazi ngumu sana. Haya, aisru basi akina Hulk Hogan walianza kuchomokea upande wa juu sasa. Wanatokelezea upande wa juu. Akina Hulk Hogan. Maridadi. Pozi kibisha. Zinga mkononi. Hii inaitwa GPMG, yani General Purpose Machine Gun. Asante sana, imewekwa tochi upande wa mbele. Maridadi. Pozi kabisa. Asante sana, chomoka basi, umebeba masiraha zingine, usije ukasahau hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Carl Weathers anazinga lingine Dedri. Hulk Hogan ameshachomoka tayari. Carl Weathers na yeye we naye Hulk Hogan ako na ingine inaitagwa mulika shetani, kama venye kuna tochi inaitwa mulika mwizi, hii nayo inaitagwa mulika shetani. Mulika shetani ndio hiyo tochi inaitagwa mulika shetani. Abana machizo. Erwa katochi kadogo kanaitagwa mulika mwizi. Sasa hii nayo ni kubwa, haiwezi kuwa ni ya kumulika mwizi. Hii ni mulika shetani. Juu ni maduong, juu ni kubwa. Alright. We, ako wapi Carl Weathers? Fu mimi fuko hapa fuana, kwani funafikiria fu mimi fuko wapi? Afuoni mimi? Mimi natafuta Carl Weathers. Carl Weathers naye ni mweusi mpaka Hulk Hogan anamtafuta na ile mulika mulika shetani. Devil's Island ndio hii. Okay. Pigia Trevor Goddard mwambie ni kufika tunafika. Kwa hivyo anionyeshe kwamba na kueti mateka bado wako uhai. Oe, nionyeshe mateka ili nihakikishe wako uhai.
Bloody.
Hakuna kitu na kuonyesha, peleka huko.
I see that.
Kama sitaona mateka, simwachilii Billy Drago.
Gotta see Galindo.
Sasa Billy Drago alichukua simu akamwambia Trevor Goddard namna gani, ati this is not the time to show your manhood. Sikiza.
Listen to me, Fraker. This isn't the time to prove your manhood. Just show the man what he wants to see.
I've got nothing to prove, mate.
You do if you want your money.
This isn't the time to prove your manhood. Hii sio wakati wa kuonyesha umakagare wako. Ni wakati wa kuonyesha huyu jamaa mateka wake ili aniachilie.
Good enough.
Okay, nitakuonyesha moja ili ujue bado wako uhai. Alright. Na wakina Hulk Hogan kufika wamefika kwenye territory za Devil's Island ndio. Lakini namna watachomoka hapa imekuwa ni taabu. We, giza. Fana funaitako fu mimi fugisa we fana. Hai. Mulika hapa Derek. Okay. Carl Weathers. Vuta. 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 Bash. Asante sana. Na njia imepatikana shasha. Njia imepatikana sasa. Wasee. Kiderolimo. Asante sana. Maridadi. Bash. Shannon Tweeds, Hulk Hogan, Carl Weathers wanataka kuja kuwaokoa hawa mateka. Na Billy Blanks ndio huyu ndiye alitumwa sasa achomoe mateka moja ili waonyeshe Martin Kove kuproof, yani kuthibitisha kwamba na kuiti mateka bado wako uhai. Ndivyo Billy Drago awachiliwe.
Better pray she doesn't.
Sasa naye mwenye aliambiwa kuja kuchukua mateka ni Kilimo, ni Kemoda, Billy Blanks. Billy Blanks ni Kemoda. Shannon Tweeds, Derek Carl Weathers, asante sana. Maridadi, Hulk Hogan, asante sana. Mos Mos, ili wanajua na wanafahamu na wanaelewa vizuri zaidi kwamba na kuiti hapa kumezingirwa na kikosi cha kimagaidi. Kwa hivyo pia wanafaa kuwa chonjo, wanafaa kuwa chonjo sana tena zaidi, wanafaa kuwa chonjo sana tena zaidi. Asante sana. Maridadi, Derek, Pozikibisha Hulk Hogan. Wewe torch kwa bunduki, maridadi. Shannon Tweeds wamesha kuchukulia maposition, wako chonjo, wako standby kabisa shasha. Wow.
Hulk Hogan, Shannon Tweeds, Carl Weathers, Hulk Hogan, bash. Wasee wa janta ndio mara. Kisha ndio huyu sasa Billy Blanks anapita na kare kamanza amekahanda mbaya mbovu.
Stop! No! Let me go!
If you want to live, you stop.
Mimi acha mimi nakwambia wewe. Kama unataka kukuliwa kama samaki, mimi nitakukula wewe sasa, nitakutafuna vibaya sana. Wewe ndio jamaa wa kwenyu. Hayo fana sio mtu fa kwetu fu nyumbani. Huyo ndio pari sana na fu nyumbani kwetu. Bash. Wamedunda wako ndani sasa tayari kwa Devil's Island. Wako ndani tayari. Washalala. Cheki ulinzi venye umewekwa upande wa juu. Trevor Goddard akamwambia Martin Kove, iwapo unataka kumwona mateka ndiye huyo. Na venye ambavyo unakaa na Billy Drago upande wa juu, hivi ndivyo ambavyo huyo mateka anakaribia kutupa upande wa chini. Kwa hivyo ni umlete Billy Drago mbio mbio, speedy speedy, nayo nayo umteremshe Billy Drago. Na hakuwa na lingine Martin Kove ila tu kumteremsha hapo basi Billy Drago shisha. Amteremshe Billy Drago.
Take it down.
Take it down now. All right. Ingawaje Billy Drago ndiye anaendesha, lakini Elwa Billy Drago hana bunduki na Martin Kove ana bunduki. Wow. Ala. Devil's Island shasha. Hawa nao walianza kukuliwa, cheki. Nyinyi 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 nyinyi. Ukaba mwana wake benzi. Hata wewe kuja kibande hii. Aha, Hulk Hogan. Makombora bado zinaendelea kusetiwa kwa zile territory. Bado wanaseti makombora kwenye zile basement. Asante sana, tiga makombora bado. Maridadi. Derek yuko mtaa, Hulk Hogan yuko area. Makombora bado wanaziseti ingine baada ya ingine. Makombora kwa wingi zaidi. Wow. Wewe. Mambo ni mos mos, SKSSM, silent killing, silent moving. Already Billy Drago amefika, amewasili tayari. Billy Drago amewasili tayari. Wow. Trevor Goddard. Trevor Goddard ndiye huyo. Hey, Baba Rai. Ndiyo hiyo. Job well done. Billy Drago alienjoy. Alienjoy sana tena zaidi. Woi, Martin Kove sasa yeye ndiye mateka. Wow. Martin Kove sasa yeye ndiye mateka. Martin Kove sasa. Kwanza Billy Drago kufika hapa alikasirika. Na huyu jamaa nilimwambia niletee nyama. Nilikwambia unipee nyama choma na pombe mbili ukakataa, kwa nini? Ha? Kwa nini unanikasirika? Nilikwambia unipee nini? Nyama choma ukakataa, si ndio? Eh? Kahegaka. Nilikwambia unipee nyama choma ukakataa. Weka huyo mtu ndani.
You harm anyone.
Unajua serikali ya Amerika ni kusema nini, Trevor Goddard? Ukijaribu kuumiza mateka moja, unajua hii press itatupwa kombora, mtalipuliwa. Itupwe na nani? Wacha ati mtu mmoja, nyinyi wote ninawaangamiza.
No, no.
Inaita peleka wapi?
She's coming.
Ah, wewe na wewe unaenda kunyotora mkubwa. Mdozi amenyota sana. Ati unaenda kufanya Makwende, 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 pita mbele twende. Hapana unaleta mchezo. Wewe na wewe nipelekee mdozi. Twende ukanishikia hako miguu. Enyewe niko na kiu. Twende ukanishikie miguu. Hawana habari. Eneo akina Billy Drago hawana habari. Kwa maana kweti Carl Weathers wako mtaa. Wa. Oi, kama umurugami ukabawe Ngai wai nike kaya akanyamba uhai. Wa. Billy Blanks patwa moja wekwa chini.
Don't shoot, usipige marasasi, hatutaki kusikika. Hey, Baba raia, asanteni sana. Asanteni sana. Okay, usiniambie asante, unajua kazi yenye imetuleta hapa. Root kwa position. Lakini kidogo hivi Hulk Hogan, Alejandro na Billy Blanks nakuja hapa. Ninyi mnakuja kuletea nani? Pato moja. Chukua kitanzi sasa. Wala la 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 la, kitanzi sasa baina ya Billy Blanks na Hulk Hogan na shisha. Kitanzi baina ya Billy Blanks na Hulk Hogan. Katambe shisha. Wawa. Spring kick. Wili ni li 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 li. Na kama kuna wazimu upande wa mateke basi sio mwingine wala ni hili jitu kwa jina la Billy Blanks shasha. Billy Blanks upande wa mateke bana machizo. Karibuni nao wakachungulia wakaona pahali ambapo mateka wamewekwa shasha. Hapa ndipo mateka wamewekwa. Yes. Haya, Manzi anataka fungua, kwa hivyo aliamua kutumia ujuzi katikati ya miguu. Cheki. Shannon Tweeds. Hai, habari yako? Umerega lini? Niko na miaka 2 sijapata dem. Haya, nimejitolea kutoka biguni. Kutoka biguni? Wapi? Tamaa gani hii mnakuaga nayo? Huh? Najitolea nikuje nikupea, kwani wewe ni mzuri aje? Kwani wewe Diafro nikuje nikupea hivyo tu bure? Sura kama kunguni. Wakati huo huo mateka ndio hawa. Hey, ladies and gentlemen, the government of United States of America is here to rescue you. Lakini wakawaambia hapa kuna kombora nimebakisha dakika 3. Wakaambiwa basi kaeni kando, tujaribu basi kulipua huu mlango. Mwanzo huu mlango ni wa chuma unahitaji kulipuliwa. Naye Hulk Hogan na Billy Blanks ni kitanzi shisha. Kitanzi baina ya Hulk Hogan na Billy Blanks, na wote ni mawazimu. Wote ni mawazimu. Billy Blanks gi, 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 gi. Anapanda juu kisha anaondoa gazi, cheki. Tuone kama yeye mataomboka sasa. Tuone kama yeye mataomboka. Tuone kama atapaa juu angani. Shannon Tweeds. Iliwa hawawezi wakatega kombora kubwa, kwa hivyo walitega kakombora kadogo hapa ili kaweze kulipua hii gate, ndivyo wapate nafasi ya kuingia upande wa ndani. Bash, cheki maneno. Walitega kakombora kadogo kwa ule mlango. Kaeni kando. Lakini ule mlango ni wa chuma, haukulipuka. Haya, na muda bado unayoyoma, na kuna kombora ambayo imebakisha dakika 1, na ikiripuka kuta litabomoka, na kuta likibomoka maji yataingia upande wa ndani, na maji yakiingia upande wa ndani yatajaa na itawaangamiza wale mateka. Magaidi waliwaona sasa wana Navy Seals waka open fire shisha. Billy Drago wala la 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 la, hauna kismat. Twende shisha. Shadow Warriors Part 2 ikuhipi bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Shadow Warriors Part 2 kipindi ni cha Lala Salama. Okabama no wake beti Hulk Hogan, Billy Blanks, Katambe bado Okabawe wala la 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 la. Masoja wa Raizi Martin Kova, Song na Derrick wako area. Magaidi ndio wanaona moto sasa. Cheki majangri Trevor Goddard, Trevor Goddard. Risaliti serikali ya Amerika. Wewe kaa vizuri. Aya, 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 aya. Na venye nilikuwa nimesema. I was seming seming. Ulikuwa unafanya seming seming, unasema nani? Lile kombola kubwa nalo la kimagaidi. Rekarepuka. Makosa. Lile kombora kurupuka stara kama hiyo hapa, basi maji yakaanza kuingia upande wa nane kwa wingi zaidi, na venye ambavyo yanaingia kwa upande wa nane ndivyo ambavyo inawakumba wale basi bila shaka pale mateka, na venye ambavyo wanakumbaniwa basi na yale maji ndivyo ambavyo wanakaribia kuiaga dunia. Mateka shasha. Naelewa kuna mateka moja ambayo kwa mikononi mwake Trevor Goddard. Washalala walala yaye. Maji yanajaa kule upande wa ndani waye.
Get us out of here! Come on!
Huku nje Nako basi manze ni kitanzi. Huku nje ni kitanzi. Maji nayo imeanza kujaa. Woi, hawa wameanza kukosa hewa. Wameanza kushindwa namna ya kupumua. Aya, Billy Blanks na Hulk Hogan. Martin Kove akachukua bunduki akajaribu kupima, akaona hawezi, akapiga Billy Blanks marasasi. Mwanzo hata wanavamiwa mbaya mbovu, magaidi wengine wanawashambulia. Oye, wacha Shannon Tweed achungulie aone kweli manzi hawa watoto ni kudedi wanadedi. Alikuja akamwambia manzi, Carl Weathers, fanya kitu, hawa watoto ni kukufa wanakufa. Fanya kitu, ni kukufa wanakufa. Bas, alichukua 101 rounds ammunition, alichukua 101 ammunition, akaanza kuvamia ile gate, kuivamia, kuivamia, kuishambulia marasasi. Maji yakapungua, unaona, hawa wakapata hewa kiasi. Kisha sasa juu hapa basi ameitegatega, ameipigapiga basi marasasi stara kama hii. Alikuja akafanya nini? Cheki mana, walikuja wakatega kombora kadogo shasha. Mwanzo wameupatapata ule mrango basi bila shaka para marasasi. Kisha warpue hapa basi bila shaka para na maji toke kwa wingi zaidi. Maji imepungua, wanaokoa maisha. Huyu naye kwenda kupiga Hulk Hogan marasasi alipatwa na Martin Kove. Billy Blanks. We, to githime muno. Wacha push. Martin Kove. Chunga. Wewe. Billy Blanks. Rrr, wakatupua kombora Billy Blanks na Hulk Hogan wakatupua kombora. Wote wawili wakaona ile kombora ndio hii. We, Vavarai, tutakufa vibaya. Hebu kwanza tutoroke, tutoroke kwanza eh? Eh, basi tutoroke. Wakaruka. Wa! Kombora likaripuka baadaye. He, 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 he. Manze tungekufa vibaya, si ndio? Eh, sana. Okay, lakini tuendelee tu. Katambe bado. Waendelee hata kama wameokoa maisha yao wenyewe. Hawa nao basi kutani mariporo wa design kama hiyo ni sasa waweza kuchomolewa. Hulk Hogan na Billy Blanks. Hulk Hogan na Billy Blanks. Patwa moja Hulk Hogan. Welelelelele. Naye Hulk Hogan sasa alijama. Akaona huyu kupigana mateke hii vita haitaisha. Alimshika Billy Blanks. Akamuinua, akamrusha upande wa chini. Shalala, gonga chini mbaya mbovu. Kupigana na wewe ngumi na mateke siwezi kuweza. Wewe unafaa kurushwa. Hulk Hogan ameona ngumi na mateke za Billy Blanks. Manzini Didri. Sasa ni kumshika na kumrusha mbara zaidi. Kumtambariza. Wakati huo huo basi bila shaka pale na ndio Trevor Goddard wanaenda basi bila shaka pale wanataka kuhepa wakiwa na Billy Drago. Trevor Goddard na Billy Drago wanataka kuhepa. Trevor Goddard na Billy Drago wanataka kuhepa. Hulk Hogan anacheka kaona never. Never ever. Never, never ever. Hulk Hogan anaweza kukubali hawa watu waende. Ewe mdosi, twende nikakushikia huyu dem miguu. Anataka twende unishikie miguu. Ndio nifanye kazi vizuri nikiwa sisumbuliwi. Sasa ndege ni we. Mimi naenda kushikia mdozi miguu. Maza anasikia hivyo anatokwa na wazimu. Ni Hulk Hogan ndio huyu. Nyinyi, nyinyi, muhepe. Ah, never ever. Never ever. Ah, never. Kama kuna kitu ambacho sitakubali, manzeni kuona nyinyi mkienda na muenda kabisa. Rrrr, chukua pisto. Rrrr, na wewe kamata marasasi. Asante sana. Rrrr, piga mwingine marasasi. Hulk Hogan pata motorboat. Bash. Billy Drago manze, there is no uming chilalo. Rrrr, remote control. Asante sana. Maridadi Carl Weathers. Asante sana. Rrrr, zinga mkononi ni submachine gun. Huyu na yeye rrrr, kuwalipwa yeye kamata la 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 la. Rrrr, Carl Weathers upande mwingine. Hata wewe chukua na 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 hata wewe chukua. Asante sana kuwachomoa kwa mashimo, kuwaripua. Carl Weathers upande mwingine. Stand by. Rrrr, chonjo. Okaba mwana kuvunja spinal cord okaba kisha rrrr, spinal karash. Funaletea kwa funani. Fuchinga wewe. Fuchinga wewe. Fuingoho wewe. Fukuku. Funyau. Fupusi. Fundutu wewe. Funaletea kwa funaletea funani. Maridadi. Asante sana. Carl Weathers. Mwenyewe ndio huyu Carl Weathers sasa.
Angaliageni nyuma, mnaangalia tu mbele, mnaangalia mbele, mnaangalia mbele. Angalieni nyuma wakati mwingine. Suruali nyinyi. Ha? You are those. Mnaangalia nyuma wakati mwingine. Carl Weathers akaona hapa kuna mahande grenade. Asante sana. Huku naye Hulk Hogan ni bampa tu bampa kufuata lile ndege la magaidi. Billy Drago hakuna pale unaenda. Trevor Goddard hakuna pale mnaenda. Rrrr, huku kwa lile ndege. Kisha akaweka Mary handbrake. Kwani tunarudi nyuma badala twende mbele? Na mimi nataka ukanishikie miguu. Wikiti huo huo. Sasa nipo hapa kuja akachukua RPG rocket round karbosh tawaser. Ay ay ay, hiyo ni ile baya, hiyo ni ile baya. Sisi tunafanywa jivu. Washalala. Yaitwa rocket round karboshta, ile zinga shisha, mzinga huo. Bazuko kipenda, yani rocket rounders karboshta. Why? Wiketi huo huo sasa ni wakati Trevor Goddard anakuja kuchomoka kumtafuta Hulk Hogan. Kwa wapi Hulk Hogan? Yuko wapi Hulk Hogan? Trevor Goddard anamtafuta. Lakini kidogo okabamano wake beti. Okabawe. Kitanzi shisha baina ya Hulk Hogan na Trevor Goddard. Mimi nitajionea vita ili nikaende nikashikiwe miguu. Toka. Chukua. Anachukua bunduki ndio huyu sasa Billy Drago na pistol. Rrrr, kisha nakamchomoa manzi. Chunga Hulk Hogan. Chunga sana Hulk Hogan. Pata moja. Chukua ingine. Asa ingine maridadi. Nitaua huyu sasa. Manzi alimfinya macho. Kisha Hulk Hogan maskini wa Mungu akanyongwa. Wonye. Nyongo Hulk Hogan. Pata mtungi. Pata ingine rrrr, kwa maji. Kumbe hapa ndipo wale samaki wakubwa kabisa wanakuaga. Ah, yeah, ndio hii chakula, ndio hii. Nataka kutoka. Ah, ndio hii imeniuma. Woi, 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 ameumwa. Ameumwa kwanza, ameumia kwa makagari. Ameshikwa makagari pamoja na saidongi imeshikwa hivi. Sasa mara inavurutwa kuingizwa kwa mdomo wa samaki. Woi, mara mara, ye, ye, woi, woi, woi. Samaki kameza akiwa uhai na inameza kuanzia makagari kwenda hivi mkonyo kifua, ndio hiyo. Si ukuja nishikia huyu dem makagari, ndio at least niende ndani, nilikuwa nimesikia msuri. Wale wengine nao wote walikuja kukamatwa, basi Erua Billy Drago amekamatwa tayari. Wale wengine wote na wote basi ni kukamatwa na kuwekwa ara zenye waizi na kulazimishwa waombe. Wote wamewekwa ara zenye waizi. Baba yetu tunakuomba uambie watu wasituue. Wakitu wao walipita na lile ndege na hasira, ndio huyo wa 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 shalala wa Hulk Hogan, ile ndege linapelekwa mbio venye hujawahi ona. Ya machungu. Kwa nini akamate mtu basi amweke ndani? Kwa nini akamate mtu kama vile basi Billy Drago amweke ndani na kisha serikali iseme wachiliwe? Wa ala, alimkamata na this time round basi hakuna machungu zaidi. Hata hivyo hapa basi mwili wa jamaa wetu JJ uliweza kuchomolewa kule upande basi bila shaka para San Domenico na ukaletwa hapa basi upande wa United States of America.
Salute.
Salute for JJ ili aweze kupumzishwa na aweze kuzikwa kwa heshima ya kijeshi. Naona aweze kuzikwa kwa heshima ya kijeshi. Ala, ili jambo lilimfurahisha sana basi bila shaka pale Hulk Hogan mwanzo hii ilikuwa moja kati ya mishoni zake.
Back home, JJ. Now rest in peace.
Back home JJ, now rest in peace. Sasa ataweza kuzikwa kwa njia ya heshima, njia ya kijeshi, namna venye ambavyo basi anafaa kuzikwa kijeshi kimilitary. Mwanzo once a soldier, always a soldier, and born and a soldier, dies a soldier. Kwa hivyo imagine ndege liliweza kuchomorwa rasmi kabisa likaenda upande wa San Domenico likachukua mwili wake JJ na likaleta mwili wa JJ hapo upande wa United States of America ili manze JJ aweze kuzikwa kijeshi na kimilitary. Billy Drago amekamatwa na sasa kuna ushahidi wa kutosha tena kabisa, basi bila shaka para kumweka ndani Billy Drago Kwa maisha yake yote, na hata basi huenda anaweza hata kahukumiwa kifo. Hata hivyo, hapa basi bila shaka pale na mtu kama vile Trevor Goddard amekufa kwa kuwa msaliti wa kikosi cha wanajeshi wa Navy SEAL. Ala, hawa nao basi wakabaki ara zenye wizi, jamaa wetu Terry the Hulk Hogan, jamaa wetu basi bila shaka pale Carl Weathers, jamaa wetu Derek, manze wetu Shannon Tweed, hali kadhalika bishi usisahau mtu kama vile Martin Kove, na wakaapa kwamba na kuwa eti watakaa pamoja, watafanya kazi pamoja, watasaidiana pamoja na wataendelea kuwa wana Shadow Warriors. We live together or die together. We remain the Shadow Warriors. Hulk Hogan, Carl Weathers, Shannon Tweed, Derek, Martin Kove, they will be Shadow Warriors forever and evermore. Shadow Warriors hapa basi wakibaki wakitamburuka stara kama hiyo. Mishoni yao sasa ingine ni kwenda kutafuta Afro na kumleta kule kwa sababu ya kugudhana ororo hovyo hovyo. Wakienda kutafuta Afro star kama hiyo hapo bishi na Mark Cheki naona picha letu Shadow Warriors Part 2, mwisho mwisho. Akwebishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos. Shadow Warriors Part 2 mwisho mwisho. Part 3 hivi karibuni.